Mkuu wa Serikali, kama ambavyo mzungumzaji mshereheshaji wetu alivyotangulia kusema, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kujumuika kupata chakula cha jioni, lakini pia kuwaaga wenzetu ambao wamehudumu katika utumishi wa umma kwa muda mrefu na hatimaye wakafikisha umri wa kustaafu na wamestaafu salama. Na kama ilivyo kawaida yetu, tukaona ni muhimu tuwe na event hii kwa ajili ya kuwashukuru, kwa ajili ya kuitumikia taifa, lakini pia kwa ajili ya kuwashukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote ambao tumekuwa nasi, tumekuwa pamoja. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, kazi yangu ni ndogo sana, ni kuwatambulisha wastaafu wetu. Tulitarajia tuwe na tujumuike nao hapa leo jumla ya wastaafu wa 5, lakini tumebahatika kuwa na wastaafu watatu. Wawili wameshindwa kufika kwa sababu mbalimbali, lakini wametoa udhuru na sisi tumewaelewa na wameridhia kwamba wako pamoja nasi katika shughuli hii. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, nitatoa wasifu kidogo wa wastaafu wetu. Nitaanza na Madam Pili au Agnes, tumezoea kumuita Pili sisi, lakini yeye majina yake halisi anaitwa Agnes Bacon Pili, ambaye amestaafu kama katibu sheria mwandamizi. Agnes ameajiriwa tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 1982 na amehitimisha utumishi wake wa umma tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2021. Kwa maana hiyo ametumikia kwenye utumishi wa umma miaka 39. Ni muda mrefu, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, na ninaamini muda wake wa utumishi inawezekana ni zaidi ya umri wa baadhi ya watumishi wengi hapa ndani. Kwa maneno mengine, aliajiriwa kwenye utumishi wa umma kabla ya baadhi ya watu hawajazaliwa hapa. Tunaye pia Bwana Afaki Hamisi Msigala. Afaki Hamisi Msigala amestaafu tarehe 2 mwezi wa 11. Amestaafu tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2020 na aliajiriwa tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 87 na amestaafu katika cheo cha mfasiri wa sheria mwandamizi. Na kwa maana hiyo ametumikia katika utumishi wa umma kwa kipindi cha miaka 34. Na Bwana Richard Franklin Mbaruku, veteran, yeye amestaafu kama mwandishi mkuu wa sheria msaidizi na ameajiriwa tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 1982 na amestaafu tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2022. Na kwa maana hiyo amekuwa kwenye utumishi wa umma kwa kipindi cha miaka 40. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mimi nimekaa kwenye sekta ya hifadhi ya jamii, hawa ni kati ya watu wachache sana, miaka 40 ni kati ya watumishi wachache sana ambao wamefanikiwa kufikisha kwenye. Lakini kama nilivyosema, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, tulitarajia pia tungejumuika jioni hii pamoja na Sultani Yusuf Momba, lakini kama nilivyosema ana changamoto kidogo ya afya hakuweza kujumuika nasi, lakini yeye amestaafu kama dereva daraja la pili na aliajiriwa tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 97 na amestaafu tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2021. Yeye ametumikia miaka 24.
Na tulikuwa pia tuwe na Madam Amy Kajuki Stanford. Yeye tulikuwa naye na amestaafia katika ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kama mwandishi mwendesha ofisi, na ameajiriwa katika utumishi wa umma tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 1989 na amestaafu tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2021. Na kwa maana hiyo amekuwa katika utumishi wa umma kwa kipindi cha miaka 32. Tunampongeza sana. Naona kuna mtumishi mmoja amesahaulika. Huyu ni Bwana Victor Kahangwa, ambaye Victor Kahangwa, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Victor Kahangwa na Amy Kajuki wamestaafu kwenye ile early retirement, sio miaka 60, wamestaafu. Mr. Kahangwa kastaafu akiwa na 57 na Amy 55. Kwa kifupi, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, huo ndio wasifu wa wastaafu wetu. Kwa kweli kama nilivyosema, wametumikia kwa muda mrefu, wametumikia kwa muda ambao ni sawasawa na umri wa mtu mzima. Asante sana. Wastaafu wetu, ninaomba sasa nikukaribishe utumie fursa hii kuongea na wastaafu wetu, lakini pia kuongea na watumishi wetu na watumishi wote kwa ujumla. Karibu sana.
Ukipewa nafasi na unaweza ukaongeza ya kwako, sio? Naruhusiwa? Sasa kama naruhusiwa, si vibaya watu wawili wakaongea kabla yangu, na mimi nitumie turufu yangu. Na Soro aongee neno kabla yangu na Esther Cheo, hapo ndo.
Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kunipa nafasi hii jioni ya leo. Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kwa uongozi wa ofisi ya Mwanasheria Mkuu kwa hatua ambayo imechukua kuwapongeza wenzetu ambao wamestaafu leo hii tunawaaga. Kwa kweli ni swala zuri mno ambalo likijengwa kwenye utamaduni huu litaleta morali kwa watumishi wengine, kwa sababu hawa watu tumefanya nao kazi kwa muda mrefu, tumeona thamani yao, ndio maana tunawaaga leo hii. Kwa hiyo hatua ambayo tumeifanya naomba iendelee kwa watumishi wengine ambao watastaafu na wale pia wanaekaribishwa, wanaingia kwenye ofisi yetu, itakuwa ni utamaduni mzuri zaidi. Lakini pia nina neno dogo kidogo kwa wenzetu ambao tunawaaga leo hii. Mmetoka kwenye utumishi sasa wa umma, mnaenda sasa uraiani huko. Yale ambayo mmejifunza kutoka hapa kwenye ofisi hii muendeleze kwenda kuyaendeleza huko mtaani. Mtakuwa wawakilishi bora wa ofisi yetu mkienda mkiyafanya yale ambayo mliyafanya huko kwenye ofisi ya Mwanasheria Mkuu. Kwa hayo machache, nawatakia kila la heri kwenye maisha yenu hayo mapya ambayo sasa mmeanza. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mimi naomba na mimi nichukue fursa hii kuwapongeza wastaafu kwa utumishi mzuri na mrefu. Tunaona wengine hadi miaka 40. Kwa kweli ni jambo la kujivunia kufanya na nyie kazi na kuwa pamoja nanyi kwa muda huu wote. Tumejifunza mambo mbalimbali kutoka kwenu, bila shaka tutaendeleza, na nawasihi wenzangu ambao mlipata fursa ya kujifunza kutoka kwa wastaafu wetu, tuyaendeleze yale mema ambayo tumejifunza, yale mazuri tuyachukue na tuambukizane, ili wote tufikie ile sehemu ambayo wakubwa wetu wanatamani ofisi yetu ifike. Lakini pia niungane na msemaji aliyetoka kusema hivi punde kwamba pamoja na kwamba mmestaafu, wastaafu wetu, bado mmeendelea kutuwakilisha, bado mnaendelea kuwa mabalozi wetu kule mliko. Kwa hivyo watu wakiwaona nyie na maisha mnayoishi baada ya kuwa mmemaliza utumishi wa umma, wanaona kwamba ile ofisi mliotoka walau ni nzuri, na yani wakiwaona nyie wanapata picha ya kitu gani kinafanyika hapa.
Kwa hivyo nawapongeza sana, sina mengi, na Mungu akawajalie afya njema na uhai, tutazidi kuonana. Asante.
Hao wastaafu nimefanya nao kazi kwa muda mrefu. Kaka Mbaruku na Agnes Pili niliwakuta kazini, lakini Mzee Afaki alinikuta na tumefanya kazi kwa muda mrefu. Nawapongeza sana juhudi mliokuwa nayo kazini, naomba mkaendeleze kwenye maisha yenu. Asanteni sana.
Na wakubwa zangu kwa ajili ya kuitikia wito huu. Kwa niaba ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, nitaanza sana kwa kumshukuru sana Naibu Mwanasheria Mkuu wa Serikali ambaye ndio mtawala mkuu wa ofisi, ndiye mwenye mafungu. Angesema basi tusikutanike, basi tungetafutana chobis. Lakini vile vile ni shukuru sana wote wanamsaidia, maana yake management ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na watumishi wote. Na nimefurahi sana kwa mwitikio kwa sababu wanasema shughuli yoyote ni watu. Nafikiri hata wenzetu wangekuja wakuta wenyeji hawapo wangejisikia vibaya. Mara nyingi tunapopata fursa ya kukutana kwa shughuli kama hii, jambo kubwa kama nilivyosema hawa wenzangu wote, Nasoro, Esther Cheo, Gwaku, ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu maisha yetu siku zote yanategemeana sana, na kila mmoja ana mchango sana kwa utumishi wa mwingine, lakini na maisha yetu yanakoma unapofutika kabisa, kwa maana ya kufa. Hujafa bado unafanya kazi. Itokee tu kwamba labda kama kulitokea mushkil katika mahusiano. Kwa hiyo tunapokuwa na ushirika kama huu, unatuonesha jinsi ambavyo tunaendelea kutegemeana na watu wanakuwa na furaha kama leo, kwa sababu wanaona ndugu zao, viongozi wao, wakubwa zao ambao wamewapokea kazini. Sasa kuna mambo mengi tunajifunza kwa ndugu zetu hawa. Esther Cheo amedumu naye kwa muda mrefu, lakini amempokea Faki ulimkuta Cheo. Mimi kati ya hao wastaafu pekee niliyempokea kazini ni Kahangwa, ingawa yeye amestaafu, lakini kwa hiyo kila mmoja na mnyonge wake. Lakini maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawa ni kielelezo cha uvumilivu na ni kielelezo cha kutumikia umma na Watanzania katika nafasi ambazo waliaminiwa na kukabidhiwa. Na ukifuatilia historia yao wote hawa, hakuna aliyepata mawaa kiasi cha kufikishwa kwenye kamati za maadili au kupata onyo. Na hilo naliona jinsi walivyo linadhihirishwa vile vile na jinsi kipindi chao cha kustaafu ni kama kilimshtua kila mmoja. Unamwangalia Pili, mimi ndio ninarudi kutoka wapi? Ninarudi naambiwa Pili kastaafu sijui mwezi uliopita. Halafu hapo hapo Msigara naye, hapo hapo Mbaruku na yeye hatujakaa sawa. Ukiangalia bado ni watu wenye afya, ni watu ambao walikuwa na mapenzi yao kwa ofisi yao, sio ya kutafuta. Kwa hiyo kufanya kazi na kuvumilia, kuwatumikia watu, maana yake Mungu anakupa maisha na anakupa afya. Hilo na mimi naliona kabisa, kwa sababu mistaafu yote nafikiri Sheikh, Mungu hajui kupunja. Binadamu atakupunja, atakufanyia hili lile zuri lile baya, lakini Mungu wetu yeye ni wa haki. Utapata mali, Utapata sijui vyeo, utapata hiki na kile.
Ambayo wameshamaliza. Yaani waliozungumza na mimi nikiyarudia itakuwa ni repetition. Lakini nilikuwa tunataka labda niseme historical background. Mimi napenda sana kuzungumzia especially kama mimi mwenyewe. Labda inaweza ikaimpress watu wengine. Nilianza ofisi hii nikiwa kijana, sijui mtoto, manake nilikuta Wasukuma, unajua Ege, tulikuta Wasukuma wengi katika hiyo ofisi sikosei. Kwa hiyo Wasukuma ndio walikuwa wanasheria sheria wengi. Mimi mpaka nikasema hii sheria hii. Sasa nilikuta wengine huko ukiingia Toma hiyo kine. Kwa hiyo tuliingia nikiwa na Ege alikuwa kanitangulia. Yeye alikuwa kaanza kama mwezi wa 3, mimi nimefika mwezi wa 7. Na nilipofika tukapigwa induction. Wakati huo kuna induction course. Induction course hiyo ilikuwa hatupeleki Morogoro. Egi hakutaka kuyazungumza hayo kwamba mambo yanabadilika. Tulikuwa hatupeleki Morogoro wala kupelekwa popote, ni mle mle ndani ya ofisi mle mle. Ile mnaoiona ile registry ya pale sasa hivi ndio ilikuwa ndio darasa letu la kwanza. Tunaingia ofisi ile ndio darasa letu, tukawekwa mle ndani wakina Egi hao. Wakati mimi actually nilikuwa niko ofisi ya Administrator General, ndio nilikoanzia kwa Administrator General, nilianzia kule. Sisemi kama nilikuwa mtukutu, isipokuwa nilipomaliza form 4 miaka ile, unatakiwa ujaze forms, yani unapewa forms ujaze kama unataka kuendelea na form 5, form 6, kama unataka kuendelea na uende kufanya kazi, au kama unataka kwenda vyuoni. Kwa hiyo tulikuwa kuna uchaguzi mwingi. Sasa mimi nikaangalia ile form 5, form 6 nikaona ya akili yangu, lakini sio akili yangu. Nilikuwa wakati nilipokuwa ninasoma sekondari nilikuwa nacheza sana mpira. Sasa nilikuwa nacheza mpira kwa sababu form 5, form 6, kwa sababu nilikuwa nacheza mpira na wale watu wa form 4 walikuwa ni brothers yani. Sasa wakaona mdogo wetu, hey, maliza wewe mpaka unakuja unamaliza form 4 wewe utakuta kazi zimekwisha. Unasikia? Utakuta kazi zimekwisha. Wewe sisi utakuta tuna watoto wetu tumekaa hivi tunakuambia wewe unakuja tu pale vipi brother nitafutie kazi. Ambia ndio hivyo bwana, kazi hamna sasa hivi. Sasa ile ikanikaa kichwani. Lakini huko hapo hapo mwaka huo huo rais wa Kenya alifariki. Nani, mzee Jomo Kenyatta mwaka 78 nafikiri. Nikiwa form 1 alifariki yule mzee. Alipofariki kwa kuna mzee mmoja anaitwa Charles Njonjo, alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Yeye ndo alisimama sasa pale, yani alisimama yeye kuwalidi wale jamaa. Namna gani anasoma vifungu, anagagadua vifungu mpaka Moi akaingia. Sababu kulikuwa kuna watu wengine walikuwa wanataka wafanye fanye ujanja ujanja, yeye ndo akawaambia hakuna. Sheria iko hivi, lazima tufuate. Nasema huyu mtu anaweza akawa anasikilizwa na nchi nzima na watu wote wamekaa hivi. Nikasema hii ndio fani ya kusoma hii. Ndio hii. Na nilikuwa napenda kusikiliza sikiliza kama hivi tunavyonisikiliza. Sasa Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, hapo nilikuwa nataka, lakini sisemi kwamba nataka cheo chako. Nazungumza nilivyokuwa wakati huo ulikuwa hujazaliwa. Anyway, sasa nikamaliza form 4, katika ile form nilivyoletewa kujaza nikakuta pale Justice. Wakati ilikuwa inaitwa Ministry of Justice. Kwa hiyo mimi nikasoma nikaandika tu Justice. Nikajua hapa hii ndio huko ndako kwenda. Nikaandika na vitu vingine vingine, lakini sikukwenda kunani. Sasa baada ya majibu yetu kutoka, basi mimi nikapelekwa kwa Njonjo, nikapelekwa Wizara ya Sheria. Kwa Wizara ya Sheria ndio nikapelekwa kwa Administrator General, nikapokelewa pale. Ndio baadaye tukaja tukakutana na Na nani na ilikuwa kozi yetu ilikuwa mwezi wa 8. Mwezi wa 8 nakumbuka, kwa sababu mimi nilikuwa mwezi wa 7, mwezi uliofuata ndo tukawekwa pembeni, tukawekwa tukafundishwa. Sasa nini ninachotaka kusema hapa ni kwamba nani Hamisa amekizungumzia. Nilivyoingia sikubweteka, nilianza kusoma tena. Kwa sababu kulikuwa kuna kozi inatolewa na chuo kikuu lakini Lumumba ya sheria, nani ya sheria, kozi certificate, inaitwa certificate of law course ya miaka 2, lakini ni jioni unakwenda unajisomea. Basi nikaisoma ile, nilipomaliza tu nikapandishwa cheo. Yaani kusoma ile kozi. Kwa hiyo mimi nilikaa kwenye cheo kimoja, nilikaa kama nilipandishwa cheo, alafu mwaka huo huo tena nikapandishwa cheo baada ya kupata kile cheti. Alafu tena nikaenda tena nikakaa kaa, baadaye nikapelekwa Mzumbe. Nikasoma diploma. Nikamaliza. Nikarudi. Nilivyokaa mwaka 93, mwaka 94 nikaomba chuo kikuu, chuo kikuu akanichukua tena. Ndio nikaingia chuo kikuu. Nataka niseme nini? Nataka niseme hivi, kama alivyosema ndugu yangu Hamisa Faka hapa kwamba ni lazima tujikite, tusiridhike na pale tulipo. Yaani usiridhike na pale ulipo. Ni lazima mjitahidi muweze kwenda, kwa sababu maisha haya yanaendelea tu. Na mimi nashukuru kwamba wakati mwingine nasema ninawiwa deni kubwa sana na ofisi hii leo ninavyoondoka, kwa sababu nimesoma na nikawa nasomeshwa kote huko, nimesomeshwa na certificate, nimesomeshwa diploma, nikasomeshwa degree vile vile nikasomeshwa, nikaenda Uingereza huko nikasomeshwa, sijui nimeenda nchi gani, mpaka na masters yangu nimesomeshwa na ofisi hii. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Naweza kusema na mimi nilikuwa namtegemea sana Mungu na mpaka amenifikisha hapa nilipofika. La tatu, uadilifu. Uadilifu pia ni kitu kimoja kizuri sana, kitakubeba na kitakufikisha mpaka hatima kama tulivyofikisha sisi. Mwisho, upendo. Upendo ni kitu kimoja kizuri sana. Ukiweza kupendana, mtafanya kazi vizuri kwa uadilifu, kwa uaminifu. Yaani kila kitu upendo kitakava kila sehemu. Na ushirikiano pia, naomba liwe jambo jema sana kwenu katika utendaji wa kazi. Mimi sina zaidi, napenda tu naenda kusisitiza kwanza uadilifu, uvumilivu. Serikali jamani, huwa inapanda na kushuka. Wenzenu tulikotoka, tulitoka kwenye mazingira magumu sana. Kulikuwa hamna allowance ya aina yoyote. Tulikuwa tunafanya kazi. Mimi nilianza kusafiri baada ya kufika miaka 20. Ndio nilipata kwenda mkoani, sijui mkoa gani, na nilipata siku mbili tu baada ya miaka 20. Mbele huko ndio tukawa tunaendelea, ndio kukawa na safari nyingi nyingi tu mpaka za nje ya nchi, za wapi, lakini kulingana na serikali ilivyo. Kuna kipindi serikali inayumba, mambo yanakuwa chini, kwa hiyo tuendelee kuvumilia. Lakini kuna kipindi serikali inakuwa juu na mambo yanakuwa mazuri, kwa kweli utafaidi na keki ya serikali. Kwa hiyo naomba tu hilo, uvumilivu, upendo na uadilifu na uaminifu. Asanteni.
Ni mtaji mzuri sana ambao ukijenga, Mwenyezi Mungu atakubariki, utapendwa na watu na maisha yatakuwa ni mepesi. Tutakapokosa uaminifu, si makazini tu, bali hata huko majumbani kwetu, basi tujue tutakuwa tunaharibikiwa maisha yetu. Hivyo nawasihi pamoja na kuisihi nafsi yangu kujikita katika swala zima la uaminifu, katika swala zima la utumishi na hata katika maisha yetu ya kawaida. Tuufanye uaminifu ni mtaji ambapo ndani yake kunakuwa na nidhamu, kunakuwa na uaminifu. Katika nidhamu itakusaidia wewe Pendwa na hao ambao unao watumikia pamoja na mwajiri. Haipendezi sana au haipendezi kabisa kuta kwamba wewe umepewa ofisi lakini watu wakija ofisini hawakukuti. Hiyo itakuwa inawaudhi wale ambao unaowatumikia na pia mwajiri, na wewe pia baraka huipati ya hizo kazi ambayo uliokuwa umeajiriwa nayo. Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye swala la uaminifu ambao ndani yake kunakuwa na huo ukweli tunaoongea. Pili, jitahidi kuwa na uvumilivu, kwa sababu katika uvumilivu kunakuwa na subira, subira ambayo ya kuvumilia maovu au mabaya ya wengine ambayo yanayokusibu. Sio kwamba likikupata tu mtu akikuudhi itakuwa unalipuka. Hakuna binadamu ambaye amekamilika. Ukishindwa kuvumilia mabaya ya wengine, basi na mazuri yao pia huwezi ukayapata, kwa sababu hakuna ambaye utamkuta amekamilika. Kila mmoja atakuwa na mapungufu. Lakini siri pekee ya kuweza kuishi na wenzako, watumishi wenzako na raia ni uvumilivu na kuwa na subira. Mambo yanaenda kwa wakati, subira yako itakuwa ina malipo ya subira wakati wote huwa ni mazuri. Unalipwa malipo mazuri tu kutokana na subira yako. Lakini ukikosa subira, basi ujue utaharibikiwa katika kazi na katika hata maisha. Tuvumiliane tukijua kabisa kwamba hakuna aliyekamilika. Ukimtafuta ambaye mkamilifu huwezi ukampata. Kila mmoja ana mapungufu yake, na kwa maana ana mazuri na mabaya. Na ili uweze kupata mazuri yake, basi inabidi uvumilie mabaya yake. Lakini wewe kama ukitaka mtu awe mazuri tupu, awe na kufanyia mazuri tupu, binadamu wa kabila hiyo hayupo, huwezi ukampata katika dunia hii. Kila mmoja ana positive na negative. Kwa hivyo ili uweze kupata positive lazima uvumilie negative zake. Lakini wewe ukishindwa kuvumilia mabaya yake, alafu je upate mazuri yake tu, hapo utakuwa unajidanganya. Hakuna kitu kama hicho. Si watoto wa nyumbani, si mkeo kama mwanamke au mume, wafanyakazi wazetu, viongozi vile vile, ikiwa fahamu hivyo kwamba sisi binadamu tuna hayo mambo, kwamba hakuna mtu ambaye kwamba kakamilika yeye huyu ni mkamilifu. Aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu tu. Nyingine ni kujiendeleza. Mimi binafsi tangu nimeajiriwa nimekuwa najiendeleza mpaka leo hii. Sisi kwetu kujiendeleza kwa maana ya kusoma ni ibada. Mpaka sasa hivi bado niko shuleni naendelea kusoma. Mpaka siku ukiingizwa mwanda ndani ndio mwisho wa kusoma. Kwa hivyo sio kwamba kukoma utumishi basi uache kusoma, hapana. Kwetu sisi kusoma ni ibada. Kwa hiyo mimi miaka yote ukisoma mafaili yangu na niliokuwa nafanya nao kazi wote wanafahamu hivi. Nilikuwa nasoma miaka yote wakati wote kusoma, na ndivyo inavyotakiwa katika maisha na kuwajenga hivyo na familia yako. Kwa hivyo tusiache kusoma, kujiendeleza. Kila siku mambo yanabadilika. Bila kusoma inakuwa ukapitwa na wakati, na vile vile kazi itakuwa ngumu kwako. Asante. Nadhani kwa ufupi